Hata ningekuwa na rafiki yangu, hata ningekuwa na ndugu zangu, hawangenipenda sawa na Yesu. Yesu ni wangu wa siku zote. Yesu we
Siku zote
yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana.
Mpake mafuta, umjaze na nguvu tena. Wana wako tunaomba tufungue mioyo yetu, tusikie neno lako liweze kupata nafasi ndani ya maisha yetu na kutuongoza msafari ya kwenda mbinguni. Baba, tunasema asante kwa yote. Endelea kutukuza watu wako tena, fungua akili na masikio watu wako kuweza kupokea mausia yako. Tunasema kwa Yesu Kristo, amen. Tutapenda kukaribisha tena mtumishi. Bwana akubariki sana. Tukiweza mafuta vigelegele. Karibu Pastor, Bwana akubariki.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Tunamshukuru Mungu tena kuwa mbele zake jioni ya leo,
We thank God for being in His presence this evening.
na tunakushukuru wewe ambaye Mungu amekujalia kuonekana mbele yake siku ya leo.
And we appreciate you who is here this evening.
Si kwamba ni kwa uwezo wako
It's not because of your will
au ni kwa uwezo wangu,
or my own will,
lakini ni kwa uwezo ya Mungu ndio maana tuko hapa.
but it's by God's great will that we're here.
Amen.
Amen.
Mimi nadhani muda wetu inakuwa mfupi,
We're short of time.
na nimesikia kama ndugu anasikia Kifaransa.
And I heard that brother here understands French.
Nadhani Baba John angelitusaidia kumtafsiria, tupumzikishe huyu twende haraka kidogo.
So maybe
Amen. Hakuna corona, msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Wiki yenye ilipita niliwaambia kama iko na venye nayo ile haiko yetu si wote, kwa sababu kama ilikuya kwako hautaikimbia, lakini kwa sababu haikukuya kwako ndio maana huko unaishi kwa hizi saa. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kupoteza muda, tutaangalia ndani ya kitabu. Lakini huku nje ni mtumishi wa Mungu. Je, huyu mama angelipata ujasiri akiwa mbele ya mtu wa Mungu na kumwambia mume wangu amefariki na umemjua jinsi alivyokuwa anaogopa Mungu? Inawezekana? Huyu mama hangelifika na ile ujasiri mbele za mtu wa Mungu, kwa sababu huyu mume wake saa zingine ni mtu mkali ndani ya nyumba, ni mtu mwenye hawezi sikia shauri ndani ya nyumba. Watoto wanaona baba kakuya, kama walikuwa biko wanacheza biko na ambiance munyumba, kwa baba wa vile. Bwana Yesu asifiwe. Watoto walikuwa na ambiance yao munyumba, bakasikia tu sonea gari nalia kumulango wa lupango kule, banasema njoo ule anakuya. Kila mtoto anaanza na kamata position ambayo hakukuwa nayo ya haraka haraka kujitengeneza, yenye haiko kujitengeneza, lakini anajitengeneza kwa sababu ya oga. Inakuwa kama vile simba ama chui inaingia ndani, inakuwa ndani ya nyumba. Mungu atusaidie sana. Kuko wa baba biko vile. Alafu unakuja kutana hawa watoto bakiwa na mzazi kama na huyu, hakuna siku yenye huyu mzazi atapataka muda ya kuikala na mtoto wake amupatie shauri, kwa sababu mtoto anamuogopa kama vile anaogopa simba. Utamshauria sana mtoto yuko anakuona anakimbia, utampatia shauri sana gani? Mungu atusaidie sana. Na kama ungelikuwa au ni mama mwenye iko mkali, ni hivyo hivyo tu ndani ya nyumba. Watoto wanaogopa mama kwa sababu mama ni mkali kupita kipimo. Mungu atusaidie sana. Alafu huyu mama kwa sababu alijua mume wake namna jinsi alikuwa akimtumikia Mungu katika roho na kweli, akakuja mbele ya mtu wa Mungu akamwambia, mtumishi wako mume wangu amekufa, na wewe mtu wa Mungu ulimjua ule mtumishi wako jinsi alivyokuwa akimwogopa Mungu. Sasa anampatia sasa hitaji, kumekuya ule mdeni ambaye alikufa na deni Yake anakuya kulipisha deni na anasema atachukua wana wangu wawili kwenda kuwa watumwa kwa nyumba yake. Mungu atusaidie sana.
Demande le mari, qui demande
Mtu wa Mungu anamwambia nikufanyie nini?
pas de l'argent de
Huyu mama bado hayajibu.
que je puisse lui donner
Mtu wa Mungu anamuuliza huyu mama, uko na nini mnyumba yako?
mes enfants pour
Mama wa leo angelisema nini?
je veux pour toi quoi
Mtumwa wako au mjakazi wako sina kitu chochote kile munyumba, lakini jua kwamba kenye uko nacho, Mungu atusaidie sana, kenye uko nacho kile ndio kenye kinafaa kwa ile saa yenye uko unahitaji.
Et si aujourd'hui, demande l'aide les hommes de
Mungu atusaidie sana.
Dieu auraient
Na kenye uko nacho usikikamate kadogo, kwa sababu mbele ya Mungu hakuna kadogo. Kale kadogo kenye wewe ulizarau, mule njo Mungu yeye anatokea kufanya kukafanya kakubwa. Mungu atusaidie sana.
divisé et tu peux aider l'autre.
Punguza hii mikrofoni, mimi nasikia watoto hawafurahii, sauti iko mingi sana. Punguza kidogo. Alafu huyu mama akamwambia akisema, nikufanyie nini? Mbona hauna kisi? Huyu mama akamjibu mtu wa Mungu akamwambia, kijakazi wangu sina kitu, lakini chupa hii moya ya mafuta ndio niko nao munyumba. Mungu atusaidie sana. Chupa moya tu ndio iko munyumba, kweli yake yote ile.
L'huile que j'ai dans la c'est ça ma vérité.
Amen. Chupa ya mafuta inaweza lipa deni yenye inaweza watu kwa itawe watu muhutumwa ile deni, lakini ilikuwa deni kubwa, si vile itapeleka watu mbili muhutumwa. Sasa chupa ya mafuta njoo yenyewe ndio Alfa na Omega.
Mais elle avait
Yesu wakati iko anafundisha, iko anaishi mudunia, watu wakatoa pesa mukanisa. Umoya mamujane wake akatoa aseme senti moya. Yesu akasema ule mama ametoa mingi kuliko walitoa mamilio, kwa sababu ile moya njo yenye alikuwa naye. Mungu atusaidie sana. Huyu mama nana anamwambia, mjakazi wako sina kitu, lakini niko na chupa moya tu ya mafuta, na hii chupa njo Alfa na Omega.
il avait et bien sûr que a répondu à la mais j'ai
Mwingine anamwambia wende
et une bouteille d'huile, c'est tout ce que j'ai dans ma maison.
kwa jirani yako ulombe vyombo, na usilombe vyombo vichache, ulombe kama ni mangunguru, kama ni vitu vyo, usilombe vichache, ujaze nyumba yako. Kisha ukishajaza nyumba vyombo, ujifungie nyumba yako wewe na watoto yako. Sasa uanze mimina mafuta. Mungu atusaidie sana.
Ah, l'homme de Dieu a dit à la femme d'aller
Akaenda huyu mama akatoka na wazani, akatoka mbele ya mtu wa Mungu akiwa na imani ya kwamba mtu wa Mungu amemwambia jambo la kwenda kufanya kwake kunyumba. Mungu atusaidie sana.
demande
Kama ni mama wa leo, unaona leo kwa nini tuko tunashindwa miujiza? Kwa sababu hatuamini. Mungu atusaidie sana.
avec les enfants.
Mtu anaweza kukwambia wende uombe, lakini sio nafika kunyumba na sababu maombi walikwambia wende uombe, ile tu ndio msaada amenipatia maombi. Lakini yeye anamwambia wende tu fanye nini? Wende uombe vyombo. Huyu mama hakuwaza saa zingine vyombo bila Roma bila pata haya kwanza vile. Hapana. Ile haikufika mafikiri yake. Alitoka mbele ya mtu wa Mungu akiwa na imani ya kwamba mtu wa Mungu amemwambia, na ile ambayo mtu amemwambia, mtu wa Mungu amemwambia sharti aifanyie kazi.
Avait la foi. Mes voisins.
Akaenda lomba vyombo kwa majirani.
Il connaît pourquoi il
Jambo lingine, huyu mama nadhani na yeye vile vile alikuwa na ushuhuda mzuri ndani ya kartie pamoja na wenzake, kwa sababu kama angelikuwa na ushuhuda mbaya habangelimlazima vyombo vyao.
les choses. Si la femme
Mungu atusaidie sana. Ndio kwa maana Mkristo jikaze sana kutafuta ushuhuda mzuri ndani ya kartie, kwa sababu wakati uko na ushuhuda mzuri pembeni ya wenzako, majirani yako, marafiki yako, kila mtu yuko na kusema mzuri, na mbingu nazo ziko zinaandika vema. Mungu atusaidie sana. Na wakati kartie iko inakusema mubaya, na njoo vile na mbingu nazo ziko zinaandika, hata utajiita mie njo fulani, mie njo mwongozi, mie njo mhubiri, mie njo mwimbaji, lakini Shuhuda yako kule nje inaharibika.
Dis que tu es prophète, tu es un pasteur. Ici, à l'extérieur,
Ile kazi yote unafanya mbele za Mungu iko bure.
tu ne vis pas bien avec le pasteur.
Mungu atusaidie sana kwa sababu haitalipwa.
Ne cherche pas à
Huyu ushuhuda yake inatuma analipwa. Watoto wake wasiende wapi? Mutumwa.
parce que tu as mal avec
Mungu atusaidie sana. Biblia anamshuhudia mbele ya mtu wa Mungu na ile ushuhuda ni ya kweli. Sasa Mungu anaitumikia kwa kumulipa kazi alifanyaka wakati alikuwa mzima huyu baba.
Mais la femme va chercher la solution devant l'homme de Dieu.
Mungu atusaidie sana. Vyombo vinalombwa, huyu mama aseme
Et alors,
analeta vyombo mnyumba, na mimia mafuta, na mimia mafuta, na mimia mafuta, hadi mafuta vyombo vyote vinajaa.
voilà, la femme aura la solution, propose
Anauliza watoto yake, mulete vingine vyombo.
arrive dans sa maison, les enfants
Watoto wanamwambia vyombo vimeisha.
de vie des tonneaux
Na hapo mafuta nayo ikafanya nini? Ikakoma, vyombo vimeisha.
Mais la bouteille qu'elle a reçue chez le prophète, elle a remplacé dans tout les tonneaux toutes les choses vides, et tout était rempli.
Huyu mama hakujipatia ruhusa ya kufanya kazi na ile mafuta, akarudi tena kwa mtu wa Mungu. Mungu atusaidie sana.
Et quand tout
Akafika kwa mtu wa Mungu akamwambia, tayari mafuta imekuwa nyumbani, nifanye nini?
est dans une, et elle a rentré devant le prophète, il a dit que j'ai rempli, tout est rempli.
Mtu wa Mungu alimwambia neno gani? Akamwambia, wende ujisha mafuta,
Alors, ensuite, et
ikisha ulipe deni ya watu, na yenye itabakia uitumie weye na watoto yako.
le prophète vend,
Mungu atusaidie sana.
prend de l'huile, allez voir le vendre, tu auras
Pale mimi naingia ndani ya kanisa la leo, Mungu atusaidie.
tu vas amener à ton travail
Mchungaji ama watumishi wa leo angelisema sasa, komite ya kanisa mwende sasa mulete bakilia, mtafute bakilia kuujisha ile mafuta.
de l'église. Si quelqu'un
Bongo yangu ile ni bongo. Watumishi ya leo wanapigania tumbu zao kuliko kutupigania tumbu za wenzao ama kusaidia taifa la Mungu.
si c'était le pasteur d'aujourd'hui,
Mungu atusaidie sana. Au kama sio vile angelimwambia uende ujisha, ukishamaliza ujisha ulete ulipe deni na nyetabakia ulete hapa mkanisa.
les gens, il veut chercher les gens pour t'aider à vendre cette
Si vile? Kwa sababu naye akule hapo tu. Lakini mtu wa Mungu akamwambia nini?
Va payer malgré
Uende ujisha, na ukisha ujisha ulipe deni na yenye itabakia ukule wewe na watoto yako.
tu vas amener aussi. Le pasteur, mais le prophète a dit à la femme, vends et vends l'huile quand tu auras
Mungu atusaidie sana. Kule wewe na watoto yako. Sijue watu ya Mungu leo biko wanakamata maisha njo wanatia mbele kuliko kukamata sijue kuogopa Mungu na kumkamata oserie.
tes crédits. Et le reste, manger avec. Et si c'était le pasteur d'aujourd'hui, à la femme d'aller vendre l'huile et le reste amener dans l'église.
Kama unatumikia Mungu oserie, utakosa cha kukula watu yako.
Mais il dit que les pasteurs d'aujourd'hui, nous avons des malheurs aujourd'hui.
Utakikosa? Hapana, hautakosa cha kukula. Mungu atusaidie sana. Lakini unakutana watu wanakuwa kama ukamwambia kwa habari ya mwili unamuua, ukamwambia kwa habari ya kumunyang'anya dolari 10 mu maisha yake, inakuwa kama umeua maisha yake.
Nous ne travaillons pas bien avec Jésus. Si tu travailles à pleurer, tu n'auras pas de joie. De l'argent. Parce que Dieu va te donner.
Ora kungali dolari 1000 zingali kimbele yake kule zenye hayaona. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu ya tamaa inaua watu ya Mungu. Kazi ya Mungu leo inaendelea inaharibika juu ya tamaa ya watu ya Mungu.
Mais beaucoup de l'argent aujourd'hui.
Mungu atusaidie sana. Mtu wa Mungu wa leo haiko kuachilia, hapana.
Aujourd'hui, les enfants de
Anapenda akamatilie yake na iko yake yote akamatilie.
ils ne donnent pas. Il veut qu'ils puissent les donner. Il veut recevoir, mais lui, il ne veut pas donner.
Mbinguni kilio kinaingia kuangalia upotevu ambayo unapoteza watu mdunia kwa sababu ya maisha ya mwili badala ya kutafuta maisha ya mbingu.
Mais sur la
Mungu atusaidie sana.
il veut l'avoir.
Watu wa Mungu wanasoma Biblia na Biblia inawaambia tafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake na mengine yatakuya.
Il ne veut pas avoir beaucoup. Même la Bible dit que
Lakini wao leo hawajui kama mengine yatakuya kisha kutafuta ufalme wa mbinguni.
et d'autres choses viendront.
Banajua kama tutafute kwanza ya mwili kisha ya kiroho nyuma.
Mais
Na japo wanasema ya kiroho kwanza, ya mwili nyuma.
les choses, les pasteurs ou les enfants de Dieu aujourd'hui veulent avoir beaucoup de choses sur la terre.
Mungu atuhurumie sana. Kwa huruma sana. Siku za leo ni siku za magharibi ambazo watu hawajui bako biko vitu gani.
Ils oublient la les ciel d'avoir
Bamekamata kazi ya Mungu kama tuziaka tu, nayo tu ni moya ya makazi za dunia.
les gens
Lakini nikwambie kazi ya Mungu haiko moya ya kazi za dunia.
travail. Mais je vais te dire que le travail est un grand travail.
Mungu atusaidie, kwa sababu hata hawa
Un travail.
Walienda na Yesu, walijua kama kazi Yesu anakuja fanya hapa ni kazi za dunia. Kesho watakuwa wa ministre, kesho watakuwa viongozi fulani, kesho watakuwa wanani muutawala wa Yesu. Kumbe Yesu yeye haiko njoo ufalme yake ile yake ni ya mbinguni.
Nous savons que Jésus, quand il fera son gouvernement, quand il fera son gouvernement, ils vont
Njoo ilikuwa nasemea. Mungu atusaidie sana. Yake ni ya mbinguni. Njoo maana wakati alianza baraga bote walianguka mafadhaiko, kwa sababu anasema tulikuwa tunadhani atakuwa ministre, tumie atakuwa president ama mfalme, sio tulikuwa ma ministre yake.
la des ministres. Quand est-ce que nous avons
Sasa anaanza tulaga sasa atakufa.
Il les a avoué qu'il n'est pas pour former le
Bakanungunika. Njoo maulizo wakuwa mingi, bengine sio unasema utaenda, mbona hatujue njia?
mais
Ile ilikuwa ni maulizo ya manunguniko, biko wanatumikia, biko au biko wanawazia vya mwili, oro mwingine iko wanawazia vya mbinguni.
ce n'est pas
Mungu atusaidie sana.
quand Jésus lui a donné la vérité il est venu ils étaient choqués et ils étaient blessés.
Njoo kazi iko leo, watumishi leo hawapendi kuachilia. Nani mtumishi wa leo mwenyewe anahubiri kwa madhabahu ile sheneti uilete, Mungu anasema uilete, ndio Mungu atakubariki.
Il y a des
Mwenye angeliambia huyu mama ile mafuta haikule peke na zile franga.
demandent même d'amener leur chemin là.
Nani? Eh?
Non.
Na kenye iko nako ukalete tukaujishe. Mie njo mwenye Mungu anasema huko mgonjwa, Mkristo ni mgonjwa, anakuya lia mbele ya mchungaji, mchungaji anasema leta kwanza envelope, njoo nije kukuombea. Grace ya Mungu ishuke juu yako. Kweli grace ya Mungu inashuka juu ya pesa.
Donne-moi de l'argent et je vais prier pour toi et Dieu va te libérer.
Mungu atuhurumie sana.
C'est ça.
Elisha akamwambia wende ujisha na ile ndio tabakia kula na watoto yako.
Le prophète disait à la femme, vends,
Yenye vile vyenye meke yeye hakuna kenye kumwambie tena nyuma ya pale.
tu dois manger avec tes enfants.
Yote kula na watoto yako.
Mais maintenant, mange,
Kama utaujisha, kama utafanya vile aliniangalie tena, lakini yote kula.
tu vas faire quoi? Ça te regarde.
Hataki hata ajue kama ni ngapi yenye itabakia nyuma ya pale.
Et mange avec tes enfants.
Mungu atusaidie sana. Hataki ajue. Lakini leo utakutana anataka ajue.
Les pasteurs veulent savoir.
Mchungaji ajue naye ni ngapi, watumishi wote itakuwa macho pale.
Les pasteurs veulent savoir c'est combien.
Angalia wakati
Combien ont resté, tu as donné.
huyu mama anakuwa na chupa ya mafuta ya marashi, anaimwagia Yesu kumiguru na anainama anaanza mpanguza kunywele ya kichwa chake.
Comme tu as comme reste. C'est comme la femme. C'est comme la femme
Wanafunzi walimwambia, walinungunika pale nako, bakasema hii mafuta ni ya bei kali, kama ingelikamatwa iuzishiwe.
bouteille de parfum. La femme a essayé les pieds de Jésus avec
Mungu atuhurumie sana. Vitu vya mwili wanadamu hatuwezi hata viponyokaka.
les disciples.
Ase kama ingelikamata iuzishiwe, hizi pesa zingelisaidia wa maskini.
Posé en Jésus.
Si vile?
Pourquoi la femme essuie tes pieds avec un parfum cher?
Yesu alikuwa anasema wa maskini. Eh? Kama ingeliuzishiwa kila mtu atie kidogo kumfuko.
Mais si on va on peut avoir des gens.
Leo anageuza sasa ni wa maskini. Mungu atuhurumie sana.
Même les disciples disaient, et si nécessaire, c'est on peut et avoir beaucoup de des
Kwa hiyo walikuwa wanasema juu ya maskini zile pesa kama rushi ile marashi, zile pesa zigawiwa mababa maskini. Hapana, hapana. Ilikuwa ni balisimamia kwa maana balipitisha tu kale.
Et si c'était aujourd'hui, les disciples
Yesu anafanya mubaya kuangalia mafuta yote na mwanga kwa miguu yake tu hivi. Omwe wangeliuisha zikabuli bongo ilikuwa tungelikabulana kila mtu angepata hata $50 $50 tungelikuwa tuko bien.
les parfums, savoir cet argent ici
Sasa tuko crise na japo mafuta iko na mwangiwa hivi. Mungu atuhurumie sana.
cet argent, dès qu'il
Kumbe abajue ile mafuta iko inatayarisha
essayé tes pieds.
kwenye mwanaume iko anaenda. Mungu atusaidie. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, vingine vyote vya mwili vitakuwa viko vinakufuata wewe, haujui jinsi vinafikaka.
Cherchez d'abord le ciel et le reste
Mungu atusaidie sana, kwa sababu mwenye analisha ndege hatashindwa kukulisha weye.
tu ne sais rien, tu ne sauras pas comment tu vas avoir l'argent. Si tu cherches d'abord la voie où tu cherches le chemin du ciel,
Tuko tumetumika, lakini hatuachilie.
nous travaillons, mais nous ne donnons pas
Mungu atusaidie sana, na tunaendelea kujita tuko tunaenda mbinguni.
on ne lâche on travaille, mais nous ne lâche pas.
Mbinguni ya wapi tunaenda?
C'est ça le problème que nous avons. Et tu vas prier qu'on va aller au ciel.
Mbinguni ya wapi tunaenda? Mungu atusaidie sana.
Quel ciel?
Maisha ya Uganda, niwapatie ushuhuda kamoya kalipitaka Uganda.
On va comme ça. Quand il vit en Ouganda,
Bewalishi Uganda wanajua maisha niko Uganda.
les gens qui vivent en Ouganda, ils savent ce que je veux dire.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuko Uganda, niko nachunga kanisa pale ya Horebu.
Quand j'étais en Ouganda, j'étais un pasteur responsable.
Mama moya anakuya, anatoka Mukan, Huyu mama ni mgonjwa, maumivu mtumbu.
Une femme venait, Il était dans un camp de réfugiés. La femme était malade avec des douleurs de la ventre.
Huyu mama alifisha mtoto yake kule muka, na vile vile anakuwa na malali kwa mtumbi kwa na luma, anakuwa na mitwale, anakuwa na 200,000 karibu ilikuwa valeur ya $100 yatabeba kwa mganga kesho.
Et dans le camp, il est venu Il avait 100 $ pour aller
Akafikia kunyumba kwangu, na wakati anafika kunyumba huyu mama akanambia, akakuya kesho mimi naenda kwa hospitali juu alifika magharibi, sasa kesho ataenda kwa hospitali.
Il a venu. Quand il était, demain, je vais aller à l'hôpital.
Mwa ile magharibi mbele tulale,
Je n'ai pas le temps d'aller à l'hôpital.
nikaenda nikamuuliza wapi kuna kuluma, akanionyesha hapa, nikagusa, nikamwombea.
Mais je vais dormir. Mais avant, je
Sasa nimaliza kumwombea tukalala.
douleur. Dans quel
Sasa kulikucha asubuhi, nikakuya tena mimi tena nilikaa mulamusha juu afaye niende kwa mganga.
le pasteur et le pasteur.
Nikamwambia mama, mmekucha sasa uende kwa mganga.
Mais le matin,
Huyu mama akanijibia akananiambia nishike tena kwa kuna niluma.
il fait tard.
Nikamwambia basi kama usikie kwa kuna kuluma, achia pale usiende kwa mganga.
Et la femme a répondu, je ne ressens plus la douleur.
Bwana Yesu asifiwe.
C'est ma femme.
Wakati nilimwambia achia pale usiende kwa mganga, mama babusika yake wote wakanianguka.
Si tu n'écoutes pas la douleur, si tu ne plus la douleur,
Oh, unaona mtu anatoka kukaa ni mgonjwa, sasa anakwenda kwa mganga, ona mkotana sende kwa mganga.
alors ses enfants, ses
Kwa nini? Mtu atakufia hapa, wewe utapata naambia kama kuna kuluma usiende kwa mganga.
moi je demande de ne pas aller à l'hôpital parce qu'il est pourquoi tu
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama naye nikamfurahia,
à l'hôpital
akadaye akasikia maneno nimemwambia, na wakati alisikia tena nikamfurahia, mtu mwingine akakamata zile pesa zilikuwa tayari kwa mganga, akaziniletea eti mie nisikamate kwa sababu alikuwa atazilipa kwa mganga.
chez les enfants. Mais la femme a entendu. J'étais vraiment j'étais quand je vis la il m'a dit je
Mungu atusaidie sana. Nikamwambia ilikuwa wakati, mimi nakumbuka ilikuwa wakati ya masomo, iko masomo inafunga baba anataka fungula, ilikuwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili wanafungulaga Uganda.
il m'a donné 100 $. Pour aller il est venu avec 100 $. Pasteur, tu vas
Ilikuwa mwezi wa kwanza pale karibu tu kufungula pale.
qui allait à l'hôpital, je me le savais.
Nikamwambia hapana, hizi pesa zako hii mitwaro 20, wende uzinunulie watoto yako manguo ya masomo na makae ya masomo na chakula, kisha urudie kwako muka.
Et je l'ai dit, prends cette, va au marché, acheter les choses Les cahiers, parce que les enfants vont
Ule mama akanisikia akaenda, na mpaka leo magonjwa haikurudia tena. Mungu atusaidie sana.
à l'école. Achète des
Unaona? Lakini sasa mimi naishi muvili, yeye anaishi muka.
différentes, tu vas donner à tes enfants. Mais tu vas donner à tes enfants. Ne me donne pas cet argent.
Unafuata?
Mais jusqu'à
Mimi yeye anaishi muka, mimi naishi muvile. Kisha nikamate ile mitwaro 20 ya mukaaji mwanaishi muka.
a reçu la guérison. Mais ce que je vous demande, moi je vis dans un camp, dans une ville.
Eske mimi narudisha utukufu kwa Mungu? Eh? Au mimi mwenyewe naishi muvile ndio naweza kusaidia huko?
La femme dans un camp, les camps se trouvent dans.
Ni wangu wangu kisa.
Et la femme,
Mwanaishi muvile na mwanaishi mu village.
moi je vis dans la, elle, elle vit.
Nani mwanataka msaada kwa mwenzake?
Et elle me donne les 100 $.
Eh? Si mwenye naishi muvile ndio anakuwa mwenye naishi mu village anatafutaka msaada kwa mwanaishi muvile.
Est-ce que moi qui te donne les 100 $?
Si vile?
Ou elle
Kama hapa sie tuko hapa.
qui avait
Tunajijua krize, tuko tunapita ndani maisha ya nguvu, lakini wetuliacha Kongo juu iko kama wanaishi mu village banategemea tena, wanaangalia sisi tunaishi mu ville.
si je prenais les 100 $, est-ce que j'aurais la foi au ciel?
Bongo eske wakule unaweza mlomba wakule akutumie?
Qui veut dire que tu prends 100 $, il comprend que ça c'est ça.
Eh? Unaweza mlomba akutumie kitu?
C'est une bonne chose.
Akosa talala na tukana na maisha yako yote tatukaniwa, na siku ulizaliwaka yote tatukaniwa. Haiko vile. Kama unamwambia nitumie tu dolari 5 kutoka Kongo ikuya hapa.
Si aujourd'hui,
Eh? Hauta hata kutukana, hata iko nazo.
aux gens, les gens qui sont en Afrique,
Atasema uko na mshimanga, wewe ndio uko mzungu, uko mkizungu, kisha wewe unasema yeye ndio akutumie tena badala ya wewe kumtumia, si vile?
voyez même, ils vont être en colère.
Unaona kitu
Ils vont se fâcher contre moi parce qu'ils savent que je suis
tunaharibisha kazi ya Mungu. Kama ningelikamataga hii pesa,
Ce sont la chance que les gens qui sont en Afrique.
nadhani ingelikuwa mimi nafunga baraka zangu. Mungu atusaidie sana.
C'est ce que les Africains
Lakini nyuma ya kuachilia zile pesa, mwenye alitanguliaga Kampala, lakini mimi nikamtangulia kwenda Ulaya.
sachent. Les gens qui sont en Amérique, c'est eux qui allaient envoyer les aides. Mais elle ne peut pas aider les gens qui sont ici.
Unaona? Leo iko anaishi Amerika, lakini nilimtangulia.
Mais il y a aussi
Mungu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Saa zingine juu niliacha ile tu, Mungu anasema sasa na wewe mimi nakulipa.
en Afrique, ils sont
Kwa sababu hakuna kitendo cha mzuri Kenye utafanya cha kurudishia Mungu utukufu, Mungu naye akatale kukulipa.
en Afrique. Il faut de l'argent ici, mais il demande les Mais laisse-moi te sacrifier.
Sajua niko na njaa. Tunajua maisha ya Uganda, si vile? Sajua niko na njala, Mungu alijua niko na njala.
À cause de Dieu.
Mimi nakatala zile pesa na japo niko na njala, niko na nyumba, niko nyumba ya kupanga.
Lui avait aussi
Si vile? Niko nyumba ya kupanga. Na banasema mfanyakazi atapokea mshahara ya nini?
besoin. Parce qu'il n'a pas.
Ya kazi yake. Na mimi ilikuwa mshahara ya kazi yangu wakati nilimwombea, si vile?
Mais il a refusé parce qu'il
Lakini kama ningelikamata, eske ningekuwa narudishia Mungu tukufu?
au moins bien placé.
Hapana. Ile pesa mile saa zingine Mungu ananitayarishia huku visa na ticket ya sie wote watu 10 munyumba na 200,000 zigabule sasa, uangalie kama kila mtu angekuwa na ngapi.
À cause de ces 100 $, je j'ai reçu beaucoup de miracles.
Mungu atusaidie sana.
Après après
Unaona kwa tuko tunapoteza. Kamata ile 200,000 ni $100, kamata $10,000 ya ticket ya sie wote, uangalie sasa.
derrière moi, j'ai de venir
Kuko kitu Mungu anakulipa mkazi yenye uliangalia ukarudishia Mungu utukufu. Malgré ilikuwa ungelikamata ukule, lakini unaambia Mungu hapana, hii kamata bakiana na vyako, mimi nangoya Mungu atanilipa.
à cause de pour le Dieu te rembourse de ce que tu n'as pas eu.
Ndio maana wakati Gehazi alikamataka, alienda kamata mavazi ya Naaman, wakati alirudia kwa Elisha, kwa sababu Elisha naye haisi kwamba alikuwa hakosi, na alikuwa iko na besoin, lakini kwa kurudishia Mungu tukufu ilikuwa amwambie Naamani aende na vitu vyake.
Voilà pourquoi
Kisha Gehazi akaenda kuiba vile, kuomba vile vitu kusiri, bakamwambia ukoma yenye ilikuwa ya ule mtu inakuangukia weye na jamaa yako na bandugu yako kizazi na kizazi.
avec le pasteur le prophète
Mungu atusaidie sana.
mais le prophète
Kuko vitu unaweza kamata, kumbe unajibebesha ukoma, na wakati unajibebesha ile ukoma, maisha ya mtu ukoma, hakuna mtu anamsogelea. Kila mtu atakwenda kukimbia kwa sababu unagonjwa ukoma.
je ne peux pas avoir
Mungu atusaidie sana. Ile ukoma hauione, lakini iko kuweye. Watu wanakuwa wanakuogopa kwa sababu uko mkoma.
que Dieu va et donner ça à une autre.
Mungu atusaidie. Kitu kenye ulifanyaka au kenye ulikamataka kenye akikukua unastahili kukikamata.
Quand c'est tu as pris cet habit, il y avait des maladies dans cet habit.
Huyu mama akamwambia wende ushisha, na sitaki tena nijue habari ya vile vitu.
Il a porté cet habit. Il était.
Wende ushisha nilitabakia kula.
Si le prophète a accepté ces habits, il aurait avoir des maladies.
Elisha ndiye alikuwa anatumwa, naye alitumika, si vile? Kumwambia uende ukapota vitu ni kazi. Kwa vile leo tuko tunasema watumishi tunatumika ndio, lakini kuko wakati ya mavuno. Haiko sai uko nalima na sai uvune, bandugu yangu.
Ce n'est pas aujourd'hui que tu
Ukataka ulime sai na sai uvune, utavuna ni vumbi.
quand tu vas semer aujourd'hui et que tu veux que tu récoltes encore
Je, vumbi utaikula? Mungu atusaidie sana.
tu n'auras pas de bons fruits.
Inakubidi ulime, inakubidi upande, inakubidi upalilie, inakubidi sasa ufikie mavuno.
Mais tu auras
Sasa watu wiko wanakula vumbi badala ya kungoya mavuno.
quand tu donnes tes récoltes sera après beaucoup de temps.
Ndio nakutana vitu vinaenda vinaharibika, masemi inakuwa mingi, ushuhuda inakimbia inaharibika.
Voilà pourquoi les choses ne marchent pas bien. Tu les chrétiens
Bakristu banaenda biko wanaongea majina ya wachungaji ovyo ovyo, kwa sababu ushuhuda ya ule mchungaji jina ilishaharibika kwa sababu ya kupenda vitu vilivyo dunia.
parlent de leur des mauvaises choses parce que le pasteur aime les choses de la vie.
Mungu atusaidie sana. Wakati unapenda sana vitu vya dunia na wewe unajisahau kama wewe hauko wa dunia, ujue ushuhuda yako itaharibika, na kama ushuhuda yako inaharibika, jina yako ndio inaharibika.
Et tu oublies relation les choses de la vie.
Mungu atusaidie sana.
Et les choses de la vie.
Ushuhuda ndio yafaa kuchunga. Kama mabaya inaweza tokea kujina yako na wewe haukutenda lolote libaya,
Si quelqu'un parle mal de toi, et que tu n'as rien
usidhani ushuhuda wako inaharibika. Haiharibika, kwa sababu shetani anaweza leta ushuhuda ya mubaya kukuharibishia ushuhuda, lakini wakati Mungu atakuya kurudisha ushuhuda yako kuna nafasi yake, kwa sababu ulikuwa haujamkosea Mungu, itakuwa zaidi na
parle,
Ile ya shetani anarudisha tena jina yako kutop, na kila mtu anasema bali msingiziaka bongo.
Dieu va combattre sur toi.
Mungu atusaidie sana.
Et diront, moi,
Lakini ushuhuda ya mtu, kitu cha mimi nakuomba Mkristo, jua kuchunga ushuhuda yako kuliko kila kitu kenye unaweza chunga.
on a dit mal, et ils vont venir Voilà pourquoi aujourd'hui,
Njoo ushuhuda yako. Kama ni ndani ya quartier uko pamoja na marafiki yako, usiwe mbishi wa sana mpaka wakuelewa na kukujua ushuhuda wako, huyu ni mbishi.
confier ton nom. Tu es avec les gens, devant les gens.
Hapana. Mungu atusaidie sana.
Pas beaucoup avec
Kuwa na kiasi, kuwa na muda ya kukumbuka, hapa mimi nataka vuka mpaka, unastopea ile ubishi yako.
je fais. Si tu vois que tu vas dépasser la limite,
Mungu atusaidie sana. Kama ni hasira, usiwe na hasira ya kuvuka mpaka. Hapana.
tout le monde est méchant et tout le monde est
Hasira yako kuwa na muda ya kuweza kuistope ikue katikati, kwa sababu kwa kuwa na hasira ya yulu utafanya vibaya.
Il faut avoir la limite. Il faut avoir la limite de te fâcher. La limite, stop.
Kashtuko kamata hata mpango na kata mtu juu ya hasira.
Parce que si tu dépasses la limite de la tu peux même avoir la machette et
Mungu atuhurumie sana. Na nyuma unakaa regrete nyuma, oh, nimemkata na mpanga, polisi inakuya, wewe hauko tu ni prison.
tu à cause de la les police va te arrêter.
Utaenda regrete kwa prison, si vile?
On va t'emprisonner.
Kwa sababu hasira ilikuwa mingi.
Parce que tu as dépassé la limite.
Lakini kama ungeipata muda ya kutuliza hasira yako, ungeliwaza vizuri, vile vibaya vingelitoka, kwa sababu umeituliza we peke.
Tu as réussi de calmer ta colère. Tu auras la calmer toi-même et tu
Kuko wengine unakutana kwa sababu ya hasira mingi, roho yake inaluma na anaenda wapi?
qui était devant. Il y a des gens à cause de la méchanceté.
Hospitali juu ya hasira mingi. Sasa hasira sawa na ile inakufalia nini?
Ils ne sont pas tellement.
Ya kusema ikuingize mpaka hospitali inakufalia nini?
On risque même d'avoir les maladies et les gens
Kumbe tuliza ile hasira yako we peke, muweye tu, tuliza hayo.
des colères. Il est en colère.
Hata kama umesikia ni kibaya kimefika kwa maisha yako, lakini we peke maîtriser kile kitu.
La colère.
Kama vile joueur wakati wanacheza mpira, wanapigaga mpira na kiburi na kukuwa na muda tena ya kuwaza vingine vya mzuri.
Mais si tu as la colère et que si tu dépasses les limites dans le terrain, dans les
Pamoja na ile kiburi yako, utaangalia kiburi kitatulia, kitaisha, unakifukuza.
oui,
Lakini kama haujue ile, ushuhuda wako inaharibika.
ce sont des
Mungu atusaidie sana.
Il faut garder votre colère, garder
Njoo nakutana na mtu ni Mkristo, ni mama kiongozi, ni pastor, ni mchungaji, anakuambia seme leo mimi natia Biblia chini, tuangalie ule kiburi imepanda kuliko.
des noms. Tu vois aujourd'hui,
Njoo anasema atatia Biblia chini.
là, ils ont des problèmes.
Ulishaangalia soda anatia silaha yake chini?
Moi, j'arrête même les Bibles, je les mets à côté.
Kama soda anatia silaha chini, maana yule soda ameshindwa. Mungu atusaidie sana. Njoo Mkristo, kama tunasema neno la Mungu, utaitia chini uanze vita, umeshindwa.
Je dépose à côté.
Umeshindwa.
Vous n'êtes plus soldat.
Mungu atusaidie sana. Umeshindwa. Wewe unadhania umeweza, kumbe umeshindwa. Wenye wiko pembeni wote wanatoka pale wiko wanasema, hey, angalia huyu anajidai ni Mkristo.
Les gens là-bas, ils vont dire,
Mkristo gani anaweza sema sasa mimi natia Biblia chini aanze pigana na mtu?
il dit qu'il est un chrétien, il met son Bible à côté.
Mkristo ni mtu mwanatulia, anajua kutulia na kuwa kama kondoo ambayo iko inaongozwa kwenda kuchinjwa, lakini kule kwenye wanaipeleka hawataweza kuichinja.
C'est fâché pour se bagarrer avec un les gens les gens tapent Non.
Mungu atusaidie sana. Angalia wakati wanatafuta, mimi napenda pia mfano kila siku ya kijana, banamtafuta, banampangia juu ya utawala ambao walikuwa ndani.
J'aimais beaucoup cet exemple.
Huyu Danieli anafanya nini?
Daniel, quand il a
Anatulia,
on l'a cherché.
anatulia, hakujali, hakwenda kwa mfalme juu mfalme anampenda, hapana.
Plan. Daniel savait.
Akaenda kwa mfalme wa wafalme, akamwambia mfalme, mimi nakuya kwako kukuonesha probleme yenye iko hapa.
Il était calme. Il n'a pas allé chez les rois. Il n'a pas posé cas, mais il son problème au roi des rois.
Mie sina probleme, lakini watu wananitafutia probleme. Wewe ndio muamuzi wa kweli, amua hii maneno.
Il a fui et montré son problème chez le roi des rois.
Senye uamuzi ya mbingu ilishuka, vitu vikaharibika. Mungu atusaidie sana.
Là, le roi des rois a réagi.
Bakakubali kulalisha simba zao njala, banajua kama zitakula mtu wa Mungu, kumbe hao ndio watakuliwa mule mwele tundu.
A réagi. Les problèmes étaient tellement graves parce que les gens qui faisaient
Mungu atusaidie sana. Usiwe mtu wa hasira na usiwe mtu wa kuwekaweka mwenzako muweye.
puissent mourir.
Mungu atusaidie.
Des lions.
Fulani alifanya mtumishi, uko mtumishi gani uko unatembea na fulani alifanyaka hivi?
Sont singes là qui étaient mangés là-bas.
Uko mtumishi kweli?
Quel homme
Uko Mkristo unaenda mbinguni na uko unahesabia fulani alifanyaka hivi?
Il y a des choses qui sont passées.
Hapana. Ushuhuda yako itaharibika juu ule fulani mwenye uko na weka.
Tu es encore tu es chrétien maintenant.
Ule fulani hangaike na wewe, lakini wewe uko unamhangaikia usiku na mchana.
Et puis tu m'as fait ça.
Uko kama mchawi mwenyewe iko Chawika. Wakati unapeleka mtu muwei, yuko unatembea naye muwei, fulani aliniambiaka hivi, fulani alikoseaka hivi, samehe. Njoo Mkristo.
Pardonne.
Kama unataka ushuhuda wako iendelee mzuri, samehe na usahau.
Quand tu
Mungu atusaidie sana.
es chrétien, les choses passent.
Lakini ukakuwa kuweka na mchawi, mko sawa, kwa sababu mchawi naye iko anaweka dawa yake ikamate ule mtu, na wewe unamuweka ule mtu mweye ili kwamba akamatike.
Le fétiche pour détruire.
Nyote mko wachawi mbele za Mungu.
Garder le fétiche, bataille la main des enfants.
Mungu atusaidie sana. Hakuna pale Mkristo na mpagani, wote ni wapagani.
Toi, tu gardes ici la et tu gardes les conflits qui étaient passés.
Lakini Mkristo ni mtu wa kujua kujiungulula.
Tu es aujourd'hui chrétien, tu gardes ça. Est-ce qu'il y a une différence entre toi et le
Unajiungulula peke yako, unajifanya kama vile banasema uko barua ambayo itasomewa na watu yote.
Toi, tu es une
Kama barua inasomewa mupublike, ni kusema ile barua ikaandikiwa mbaya, publike yote itatoka iko inafanya iko inacheka.
tout le monde.
Na kama iliandikiwa mzuri, publike yote itatoka pale iko inafanya iko inafurahi.
Si la lettre est bien écrite,
Mungu atusaidie sana. Njoo barua.
le public
Mungu atusaidie sana. Lakini kama haujui kujikontrole, utakutana Mkristo kwa kupoteza ushuhuda.
sera, comment dirais-je, la public sera comme si la lettre était à
Mkristo unaweza fika kwake, unauliza watoto, baba yenu yuko wapi? Ase baba haiko, mbona hamuna furaha?
Si aujourd'hui, c'est un pasteur, un chrétien, je que c'est un pasteur.
Ase basi tufanyeni. Na huyu baba ni mtu wa Mungu, ni Mkristo. Kisha alafu mama yenu ase na mama naye sijui kama walienda, mbona hamuna furaha?
Je pars chez lui, je demande les enfants.
Ase tufanye nini?
Ils disent avec tristesse, les enfants,
Mungu atuhurumie sana. Watoto hawana furaha juu ya wazazi.
voilà, les enfants n'ont pas la joie à cause de leur
Biko manunguniko, wazazi washawakosesha amani.
Vous ne donnez
Kama wale watoto wanakia kuwauliza ushuhuda, watawashuhudia mzuri je wazazi kweli nasema kwa Kristo?
tu es pasteur, tu es chrétien, tu ne donnes pas la paix à tes enfants.
Hapana.
Est-ce que on veut demander,
Iko ole sana ujiite Mkristo na watoto wako wakose kushuhudia.
on veut demander
Efa, hata watoto wako wakwenda na kiburi, hata wakwenda, hata wako wanakukorogaka, me kwenye biko kule nje, kama biko wanaongea wao peke waseme, lakini papa ni Mkristo.
on demande bonne chose le témoignage, est-ce que tu connais? Est-ce que tu témoignes?
Mapate hata pwe moja kwa maisha yako ya kuweza kukushuhudia ya kwamba papa ni Mkristo au mama ni Mkristo, mapate tu pwe moja kwa maisha yako.
C'est tes enfants ne disent pas des bons témoignages sur tes enfants.
Lakini siku yote hakuna kile wanajua.
Sur ton nom. Est-ce que tu
Hawa mwanao wakaingiaka mbinguni na sisi watoto tutaingiaka tu hata tuingiege mkanisa.
puisses donner
Kwa kwa wazazi ni Wakristo, watoto wao hawaamini, si vile?
Il y a des
Sasa sasa wanavurugana munyumba, wale watoto wanasema nyewe mnasema mnaenda kukanisa. Na sisi hatuendake tuko sawa.
enfants sont des païens.
Ile kwa huzuni sana.
Quand ils sont bagarres dans la maison, ils disent à leur papa, papa, nous et toi, nous sommes passés.
Mtu mwenye ajue Mungu akwambie vile. Toka pale huko nalia, kwa nini ananiambia hivi? Kumbe nene nitafute kusudi siku nyingine asiniambie yake hivi.
Tu fais des choses qui
Lakini jibu na utatosha pale itakuwa tena kufanya. Sana kwambia vile jibu tena huyo mtoto atosha pale inakuwa ya hii.
Mais tu vas demain, tu pars dans l'église.
Ya mzuri.
Il n'a pas une différence entre moi et toi. Toi, tu es chrétien.
Mungu atuhurumie sana. Lakini amekwambia kweli, matendo yako ndio yenye inatuma nakwambia vile.
Partir à l'église et tu ça ne donne pas le courage d'aller dans l'église aussi.
Kwa sababu hausikie, hauonyeke, ijapokuwa uko mzazi.
Et tu es chrétien, donc tu choques aussi les besoin de se donner
Mungu atusaidie sana. Kwa sababu mzazi anazania mtoto kwa sababu ni mtoto, ye haiko anaona. Hapana.
Ces gens n'ont pas la chance d'aller.
Ni mtoto lakini kwa anaona na iko anajua vibaya. Sio ndio ulianza mfundisha hapo.
Et ça commence dans ta maison.
Unaanza mfundisha vibaya na vizuri, kisha anakomali kwa anajua vibaya na vizuri. Sasa hata anza vitafakari, ataanza mbona papa anasema ni vibaya, mbona anavifanyaka?
Avant d'aller commencer à comprendre ta
Mbona mama anasema hivi ni vibaya, mbona anavifanyaka? Unaona? Pale pale anashakia utumishi yako, anashakia Ukristo yako.
Si toi tu es un
Njia yenye uko namuonesha, wewe hauko mwayo.
comment tu veux que tes enfants ne puissent pas voir?
Ushuhuda yako inaharibika. Mungu atusaidie sana. Ndio nakutana mtoto huko unashikunja. Mimi najua nyumba moja
Moi, je connais une maison.
ni ya ndugu yangu.
C'est une maison.
Tunaikala siku moja
On était là un jour, moi avec ses enfants.
mie na watoto tuko tunaongea, tuko bien.
On parlait.
Balisikia tu sone ya gari ya babangu inalia kumulango.
Ils ont entendu la klaxon d'une voiture de
Watoto wakanitoka huko wote.
Ça sonnait.
Kumbe baba, sitaki mtoto msalo yangu.
Tous les enfants ils sont courus.
Mungu atusaidie sana.
Ils ont disparu.
Munyumba unakuwa salo ya watoto na ya baba.
J'étais étonné.
Mungu atuhurumie sana.
Pourquoi les enfants sont disparus?
Mtoto asionekane msalo yake.
Ils ont vu leur papa venir.
Na kesho mbona watoto wote wananikimbia ni nini?
J'ai compris qu'il y avait un problème des salons.
Nenda uliza mama wazee, baba wapendake mtoto mwa hii salo.
J'ai demandé à la demandé.
Hii salo mko ndani nini? Mlijengea kile nyumbani.
Les enfants ont disparu.
Haiko wale watoto. Ni mabona.
Wale watoto ni mwako, si vile?
Ces enfants, ça c'est un salon de toi.
Sasa ni mwao nani? Eh? Kesho sio utakufa.
Aujourd'hui, elle demande, tu vas construire la maison pour qui?
Ile nyumba ni ya nani? Si wale watoto.
Pas tes enfants qui puissent leur donner dans ton salon.
Lakini uko unawatilia, unawasema hapa msifikake, pale ndio mfike.
Tu mets des limites.
Mungu atuhurumie sana.
Dans ta propre maison, c'est pour tes enfants qui déposer ici.
Ushuhuda haiko bien. Ndio maana tafuta ushuhuda mu maisha.
Ça, c'est un salon de coiffure.
Jina yangu iko inaongelewa haiko nje.
Comment tu
Hapana humu ndani.
veux que tu
Jina yangu iko inaongelewa mkazi.
et que tu fais bien comportement chez
Je, niko mkali? Punguza ukali. Mkristo unapaswa punguza ukali yako.
tu pas colère.
Je, sionyekake. Wewe peke anza jifunza kuonyeka. Na habaya kwambia Mungu atusaidie sana.
Conseille-toi toi-même avant qu'on puisse te conseiller.
Ndio Mkristo mwenye iko anaenda mbinguni.
Voilà un bon chrétien qui va au ciel.
Wewe peke jikontrole, hapana mwingine kukukontrole.
Tu te contrôles toi-même.
Kwenye ulitembea huko mtu anashinda naongea mchana yote.
Pas une autre personne qui peut te contrôler. Il y a une personne qui peut parler toute la journée.
Kwenda piga magoti. Hana hata dakika, aseme sisana zunguka hivi turu moya kale ka sekonde ndio dakika moja.
Parler toute la journée. Le temps de prier. Il n'a pas même une minute de prier.
Hana miniti moja ya kuomba msamaha.
Il n'a pas une minute à parler, beaucoup de choses.
Hana hayo. Sana fika tu magoti ni mfano.
Encore Mais le temps de prier, il prie seulement une seconde.
Mungu Baba, katika jina la Yesu na kuomba maombi naishi.
Père,
Sasa ulishinda unateta kale ka sekonde 20 imemaliza kabisa ile kuteta yote ulishinda unateta.
tu as parlé sur les gens, tu as parlé de tu as parloté beaucoup.
Hapana.
Mais une seconde.
Piga magoti sasa ukamate dakika 30 za kuomba Mungu anisamehe.
Prends maintenant le temps pour demander la miséricorde de Dieu, pour demander le pardon.
Niliteta na Kiza, nikateta na mama fulani, nikateta na fulani, nikateta na fulani, Mungu nisamehe, niliteta na ule.
Tu as parlé sur le nom de Jésus. Tu as dit des mensonges pardonner.
Ni sana tunyamaza pale.
Et tu n'as pas même le temps de parler pardon, tu n'as pas même le temps de prier.
Za mingi sana. Lakini unaongea, unaongea, kwenda piga magoti dakika 5 ni ya mingi, mahitaji yote ulishaiombea, ulishaombea kila kitu, kisha unangoja majibu kutoka kwa Mungu.
Tu Est-ce que tu as dans une seconde, tu as prié toute chose que tu avais besoin.
Mungu atakujibia kweli? Wewe mtu akutengeneza hata ese alikia anamwambia kengele ndio ilikuwa inapiga masikio ya Mungu, uko unamletea fujo, ungelitoka tu wewe.
Le pardon que tu as fait dans une minute, est-ce que Dieu va te dire?
Mungu atusaidie na Mungu alibariki neno liko na kwangu. Amen.